Wapendwa watoto wa Mungu, karibuni nyumbani kwa Baba yetu. Tutapata nafasi ya kumpelekea nyimbo za sifa, tutapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu, tutapata nafasi ya kumpelekea Mungu maombi yetu na dua zetu, na Mungu atasema nasi kwa neno lake la uzima, akitubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya saba baada ya sikukuu ya Utatu, tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 109, Zaburi ya 109 mstari wa kwanza hadi mstari wa tano. Zaburi 109 mstari wa kwanza hadi mstari wa tano, na ule mstari wa tano tutasoma wote kwa pamoja. E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze.
Kwa maana nimefunguliwa kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, asema neno kwa ulimi wa uongo.
Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure.
Badala ya upendo wangu wao ni silaha, ijapokuwa naliwaombea.
Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Amen. Tafadhali mketi. Tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba 196, 196. Upendo wa Mungu wetu ndio jua letu, hutung'azia moyoni, hufuta uchungu. Giza hukoma na mchana hutokea sasa. Furaha tupu na shangwe huwa moyoni. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima. Atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Tangu mwanzo Baba Mungu alivyo.
Ee Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tumekusanyika hapa kukuabudu katika roho na kweli. Nasi twakuomba kwa unyenyekevu ufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 4. Ungamo namba 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa, ukurasa 290 na wenye kitabu kile kikubwa ukurasa wa 392. 392 kitabu kile kikubwa, na toleo la mwisho ni ukurasa wa 290, Zaburi ya siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu na siku za Bwana zinazofuata. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu. Bwana akae nanyi. Tutakiane amani kila mtu na jirani yake, tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Leo ni siku ya Bwana ya saba baada ya sikukuu ya Utatu, na aya ya siku hii inasema, vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Tumuombe Mungu. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, upokee miili na roho zetu kuwa mali yako, uzidishe neema yako kati yetu. Nia zetu zisituongoze, bali mapenzi yako matakatifu yatutawale katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi, na kwa idara ya wanawake mtupe wimbo wenu.
Akuzidishie nini? Ewe ulimi, ulimi wa hila, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka. Akupe nini? Akuzidishie nini? Ewe ulimi wa hila, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka. Akupe nini? Akuzidishie nini? Ewe ulimi, ulimi wa hila, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka. Akupe nini? Akuzidishie nini? Ewe ulimi, ulimi wa hila, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka, mishale ya mtu hodari tena iliyochongoka.
Tunashukuru kwaya ya idara ya wanawake. Tusikie somo la pili kama lilivyoandikwa na Mtakatifu Luka mlango wa 10 mstari wa 30 hadi wa 35. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 30 hadi 35, na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tafadhali mketi. Kwaya Uinjilisti, mtupe wimbo wenu.
Sikilizeni wote amri kuu ya Yesu aliyowapa mitume, na wewe na mimi ni upendo. Nikisema kwa lugha niwe na unabii, kama sina upendo nimekuwa shamba si kitu mimi. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Nijapotoa mali kuwalisha maskini, kama sina upendo hainisaidii mimi kamwe. Nihamishe milima, niungue kwa moto, kama sina upendo, Mungu hatayaona haya yote. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Sasa tuko tayari kumtumikia Mungu na kuyabadilisha mambo yale yote ya mtoto mchanga. Hatumwoni kwa fumbo, bali uso kwa uso. Imani na idumu, tumaini pia nao upendo. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Upendo, upendo, uamini, ufadhili, upendo, upendo, uvumilia, ufurahi, pamoja na mengine yafananayo na hayo. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo.
Wapendwa wa Kristo, ninawasalimuni wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wageni mbalimbali katika ibada yetu. Tulimwomba ndugu na rafiki yetu Mwalimu Injinia Tumainieli Mbwambo atuhudumie, na leo pia katika ibada hii atatupa ujumbe wa neno la Mungu. Pendwa Mwalimu Injinia, tunashukuru sana kwa kutenga muda kwa ajili ya usharika wetu kwa wiki hii.
Karibu sana na Mungu akutumie kwa kadri ya utukufu wake. Lakini pia tumepata wageni kutoka jirani zetu Fukeni, sharika wa Fukeni, wanawake kutoka sharika wa Fukeni pale mlipo. Wanawake kutoka Fukeni. Asanteni sana kwa kufika na karibuni sana. Kama kuna wageni wengine ambao sio washarika wa Moshi mjini, tafadhali. Kwa sasa niwatakieni hamu ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu tunapoimba namba ya 342, 342 ni wimbo wa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Ndugu yangu nani, umbu ni yupi? Ni kila wa Yesu, ni ndugu yangu. Kikundi
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tunapokwenda kulisikiliza neno la Mungu tangu sasa na hata milele. Amen. Fungua pamoja na mimi neno ambalo natamani tushirikiane siku ya leo, neno ambalo Bwana ametupa, ambalo anatamani tushirikiane siku ya leo, ni kutoka katika kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 5 tu. Kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 5, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikusalimieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulitukuza siku ya leo. Nakupa sifa na heshima, wewe ndiye Mungu wetu na sisi tulio watoto wako. Umekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Tumeona nguvu zako, tumeona rehema zako. Sisi kuwepo mahali hapa ni kwa neema yako tu. Wako mamia na maelfu waliotamani kuiona siku ya leo, lakini Mungu hawakuweza. Wengine wamelala mauti, wengine wako hospitalini, lakini wewe umetupa nafasi hii ili tukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunafungua mioyo yetu na nafsi zetu ili tusikizishe neno lako la uzima. Amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Namshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenipa nafasi nyingine kuwepo hapa kwa siku 8 kuanzia Jumapili. Nimshukuru mchungaji kiongozi, mchungaji mwenza, niwashukuru wazee wa kanisa, kamati ya misioni na uinjilisti kwa kunifanya niwepo katika usharika huu wa Moshi mjini Cathedral. Mimi kama alivyokwisha kusema mchungaji, jina langu ni Mhandisi Tumainieli Mbwambo, nimeokoka na mpenda Yesu, ni Mkristo wa kanisa kuu Arusha mjini. Bwana Yesu asifiwe. Natamani katika ibada hii tuangalie neno dogo ambalo Bwana ametupa, sadaka yako unayotoa ni mbegu. Geukia jirani yako mwambie, sadaka yako unayotoa ni mbegu. Hajakusikia. Sadaka yako unayoitoa ni mbegu. Ni mbegu unayoitoa, na hasa unapotoa mwaka unapoanza, mwaka unapokuwa katikati kuelekea mwisho Alitoa katika majira na katika nyakati hizo, hiyo sadaka ni mbegu. Na sasa tuiangalie wiki hii na juma hii na leo sadaka ambayo ni mbegu. Biblia inasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sadaka, kitu cha kwanza tunachokiona, inatengeneza agano. Lakini tunapoiangalia sadaka kama mbegu, fungua pamoja na mimi, mimi nafundisha na sihubiri. Kwa hiyo chukua kalamu yako na karatasi na Biblia yako, kae nayo sawa sawa, maana mie mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7, anasema neno hili: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Hii ni aina ya sadaka ya tofauti kidogo. Ni aina ya sadaka ambayo watu wengi hawajaizoea, sadaka ambayo ni mbegu. Na sadaka hii ambayo ni mbegu, anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Na anapotoa sadaka hii kama mbegu, atoe si kwa huzuni wala si kwa lazima, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Unapoangalia ule mstari wa 6, anatuonyesha kitendo cha kupanda. Ni kitendo cha kupanda, na ndio maana anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini anasisitiza akisema kila mmoja na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Inapofika saa ya kutoa sadaka kama mbegu, tenda kama ulivyokusudia moyoni mwako, si kwa lazima wala si kwa huzuni, si kwa lazima wala si kwa huzuni, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Lakini sadaka kama mbegu inapataje kuwa mbegu? Ni pale unapoitoa msimu unapoanza na msimu unapoisha. Ni pale unapoitoa katikati ya mwaka, ukimwambia Mungu, hii ni mbegu napanda kwa ajili ya msimu unaoanza. Katikati ya mwaka kuelekea mwisho wa mwaka, naitoa sadaka yangu kama mbegu ili inisaidie katika msimu unaoendea. Maana njia nayoiendea sina uhakika kama Bwana nitafika Disemba. Sina uhakika, nimeona umetembea na mimi mpaka katikati ya mwaka. Nitapoanza awamu nyingine ya nusu mwaka kuelekea mwisho wa mwaka, ninakuja Mungu mbele yako na sadaka yangu kama mbegu, maana sina uhakika huko ninakokwenda, lakini acha sadaka hii niitoe kama mbegu ili upate kunisaidia katika mwaka unapokwenda. Unaiachilia sadaka kama mbegu. Haleluya, haleluya. Lakini sadaka ilianzia wapi na nini asili ya sadaka? Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona sadaka ilikoanzia. Kitabu cha Mwanzo tunaona sadaka ilipoanzia. Kwenye kitabu cha Mwanzo 4 ule mstari wa 3 anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Neno sadaka likaanza kutajwa kwenye Biblia. Alafu anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali. Kwa hiyo tunaona sadaka ina tabia, na sadaka inakubaliwa, na sadaka inakataliwa. Mungu anachokiangalia kwenye sadaka sio wingi wa sadaka, anaangalia moyo wanayetoa sadaka.
Mungu haangalii quantity, Mungu anaangalia quality. Mungu anaangalia ubora wa hiyo sadaka unayoitoa. Mungu anaangalia moyo wa yule anayetoa sadaka. Alipoona moyo wa Habili, akamkubali Habili kwanza kabla ya kukubali sadaka yake. Alipoangalia moyo wa Kaini, akamkataa Kaini, akaikataa na sadaka yake. Kwa hiyo unapokuja mbele za Bwana na sadaka yako, jihoji moyoni mwako juu ya uhusiano wako na Mungu unayemtolea sadaka. Kwa hiyo tunaona sadaka ya kwanza inatolewa na ya mmoja inakubaliwa na mwingine inakataliwa. Sasa tuangalie kwa nini ya mmoja ilikubaliwa, ilikuwa na nini mpaka moja ikakubaliwa na nyingine ikakataliwa? Ebrania 11 mstari wa 4. Ebrania 11 mstari wa 4. Unaposoma katika kitabu cha Ebrania 11 mstari wa 4, anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Geukia jirani yako mwambie sadaka haifi. Mwambie sadaka haifi. Kwa nini sadaka yake haikufa? Kwa nini sadaka yake ilikubaliwa? Mmoja alitoa sadaka yake kwa imani. Jambo la pili, alitoa sadaka yake iliyo bora. Alitoa sadaka yake kwa imani. Na kwa sababu alitoa kwa imani na alitoa iliyo bora, alishuhudiwa kuwa ana haki mbele za Mungu. Ijapokuwa amekufa, bado sadaka yake ingali inanena. Wapendwa wa Kristo wa Moshi mjini, kati ya vitu ambavyo havifi vinabaki kwa ukumbusho mbele za Bwana milele ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni sadaka. Sadaka yako unaitoa haifi, inabaki kwa ukumbusho mbele za Bwana. Sadaka yako unaitoa inachukuliwa kwenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sadaka yako unapoitoa, Mungu anautazama ule moyo, anaubariki, anaimarisha agano lako na yeye. Lakini jambo la pili ni maneno ya kinywa chako. Maneno hayafi, yanabaki kuwa ukumbusho. Kwa hiyo lazima tuwe makini na maneno. Na kwa sababu sadaka haifi, tunaweza kuona kwa Isaka jinsi ambavyo sadaka ya baba yake ilimsaidia Isaka wakati wa crisis, wakati wa anapita kwenye hali ngumu, sadaka ya baba yake ilimsaidia Isaka. Mungu anajitokeza kwenye kitabu cha Mwanzo 26, anaambia mimi ni Mungu wa baba yako. Nilipotembea na baba yako nitatembea na wewe. Kitu gani Mungu amekumbuka? Sadaka ya Ibrahim inakwenda kumbariki Isaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kama mbegu, haishi tu hapa, inakwenda kubariki kizazi chako, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu na cha nne. Lakini inawezekana unayesikiliza kwenye ibada hii ni matokeo ya mtu aliyetoa sadaka. Inawezekana hayupo, lakini ile sadaka zimebaki kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Unapoenda tunamwona mtu wa pili anayetoa sadaka yake tena kwa uaminifu. Kitabu cha Mwanzo 8. Kitabu cha Mwanzo 8 tunamwona mtu mwingine anatoa sadaka yake kwa uaminifu, mstari ule wa 20 na 21. Anatoa sadaka yake kwa uaminifu. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena. Kitu gani kimebadilisha moyo wa Mungu? Kitu gani kimebadilisha moyo wa Mungu? Kwa hiyo sadaka inaweza kumgusa Mungu. Sadaka inaweza kumbadilisha Mungu akaghairi alichokuwa amepanga. Sadaka ndio kitu pekee kinachofanya agano letu na Mungu liwe imara. Asiyekusisitiza kutoa sadaka hakupendi. Asiyekusisitiza kutoa sadaka hakupendi. Ziko sadaka nyingi. Iko sadaka ya shukrani, iko sadaka ya fungu la kumi, iko sadaka ya nadhiri, iko sadaka ya amani, iko sadaka ya upatanisho. Ziko sadaka zaidi ya 12 ambazo unaweza kutoa.
Sadaka upatanisho unakuja kuitoa pale ambapo unaona kabisa kabisa huku kwenye familia tupatani. Nenda madhabahuni kwa Bwana, mtolee sadaka upatanisho. Yesu ni sadaka ya upatanisho. Damu iliyomwagika ni kutupatanisha sisi na Mungu Baba aliye mbinguni. Sadaka ya upatanisho. Kwa hiyo utaona nguvu ya sadaka katika maisha yetu. Lakini kuna sadaka ya mavuno, kuna sadaka ya malimbuko, lakini kuna sadaka ya fungu la kumi. Muulize jirani yako, wewe ni mwaminifu? Maana kama tunaingia ibada hii kwenye siku ya kutoa fungu la kumi, mchungaji, tusingehitaji kutoa sadaka nyingine kama tungekuwa waaminifu kwenye fungu la kumi. Bahati mbaya, fungu la kumi ndio sadaka yenye vita kuliko sadaka nyingine yote duniani. Mahali pengine tunatoa na mahali pengine tuna. Jirani yako, wewe ni mwaminifu kwenye fungu la kumi? Anasema, mbona mmuulize? Kule Arusha tunaulizaga kwa sauti. Hebu muulizeni, wewe ni mwaminifu kwenye fungu la kumi? Mwambie, je, unatoa kwa uaminifu? Anasema, mwangalie usoni, maana usoni utasema. Mwangalie usoni. Kati ya sadaka ngumu ni fungu la kumi, lakini fungu la kumi ndio limeficha baraka kwa mtu. Ngoja nikutajie faida ya fungu la kumi. Fungu la kumi haliongezi mali. Fungu la kumi linalinda mali. Linalinda mali isiibiwe. Linalinda mtaji usianguke. Hiyo ni kazi ya fungu la kumi. Lakini unapotoa fungu la kumi kwa uaminifu, inaachilia roho ya kumcha Bwana. Watoto wako Bwana atawatafuta tu na kuwakusanya. Fungu la kumi linaachilia neema, baraka, ulinzi kwenye maisha yako unapolitoa kwa uaminifu. Magonjwa hayatatajwa kwenye hema yako. Fungu la kumi linabaki kuwa urithi kwa vizazi vingi vijavyo. Lakini kati ya vitu vigumu ni fungu la kumi. Wafanyakazi wana maswali kila siku, wananiulizaga, nitoe kwenye net au kwenye gross? Nitoe kwenye net au kwenye gross? Nitoe kwenye net au kwenye gross? Bwana Yesu asifiwe. Wafanyabiashara nao hawaweki vizuri vitabu vya mahesabu. Kwa hiyo wanamdanganya Mungu kwenye fungu la kumi, kwa sababu kama hutunzi vitabu vizuri, unawezaje kutoa fungu la kumi? Lakini kitabu cha Malaki anasemaje? Hebu tuangalie kitabu cha Malaki anasemaje? 3. Kitabu cha Malaki 3. Tanzia ule mstari wa 7. Anasema, toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami niwarudie ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka ni fungu la kumi. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kama utoe fungu la kumi uko chini ya laana. Sio mimi, hili ni neno la Bwana. Anasema kwa sababu hiyo ninyi mmelaaniwa kwa laana. Hii ngumu kidogo. Umelaaniwa kwa laana. Alafu anasema kwa nini? Kwa sababu mmeniibia mimi, na kwa sababu hiyo sio ninyi tu, na taifa lote. Sasa mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema mstari wa 11, faida iko kwenye mstari wa 11. Hebu tusome kwa pamoja kwa sauti. Faida kwenye mstari wa 11, faida kwenye mstari wa 11. 1, 2, 3. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Tunapotoa fungu la kumi kwa uaminifu, faida haishii tu kwako, lakini mpaka katika nchi. Faida haishii kwako na taifa linaneemeka. Anasema na mataifa yaliyoko jirani, na mataifa yote yaliyoko jirani yatawaiteni heri, maana nchi yenu itakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Lakini fungu la kumi lilitolewa wapi? Kanisani. Nchi inapendeza. Angalia jinsi ambavyo fungu la kumi lilivyo na nguvu. Tulitoe wapi? Maana Bwana siku hizi kwenye kutoa, muulize jirani yako, wewe unatoaga wapi? Anasemaje? Muulize, wewe unatoaga wapi? Wewe unatoaga wapi? Torati 12:13, Kumbukumbu la Torati. Muulize, wewe unatoaga wapi? Wewe unatoaga wapi? Kumbukumbu la Torati 12:13. Kumbukumbu la Torati 12:13. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3. 1 2 3. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Anatoa tahadhari kwamba inapofika kutoa sadaka zako usitoe kila mahali upaonapo. Muulize jirani yako, unatoaga wapi? Maana anatoa tahadhari ya kwamba usitoe kila mahali unapopaona unapeleka huko sadaka zako za kuteketeza. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Sogea mbele kidogo, mstari wa 5 na wa 6. Unasema hivi: lakini mahali alipopachagua Bwana. Geukie jirani yako mwambie utatoa mahali alipopachagua Bwana. Anasema lakini mahali alipopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apewe jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe waende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketeza na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na za mzaliwa wa kwanza na wa makundi ya ng'ombe na kondoo. Pelekeni huko, huko Bwana anapokuagiza. Pelekeni huko ambako mnaelekeza uso wenu mkisali. Elekezeni huko ambako mnapewa sakramenti. Umesikia wiki ijayo ni siku ya sakramenti. Pelekeni huko wanapowapa sakramenti. Pelekeni huko wanapowabatizia watoto. Pelekeni huko mlikofungia ndoa. Pelekeni huko ambako unafanya agano lako na dhabihu. Usipeleke kila mahali upaonapo. Sio kwa kila mtumishi utapeleka fungu la kumi. Maana ukileta fungu la kumi, mchungaji ataliombea ili baraka ziambatane pamoja na wewe. Pelekeni huko mnakopeleka nyuso zenu kumwabudu Mungu mkuu. Huko ndipo mtakapopeleka sadaka zenu na nadhiri zenu, mtazipeleka mbele za Bwana. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya. Usitoe kila mahali upaonapo. Shida yetu wa Kristo siku hizi tunatoa ovyo. Kuna wanaokuja wanasema panda mbegu, panda mbegu, vunja kibubu upande mbegu, vunja akaunti upande mbegu, na tumepanda we. Mvua haijanyesha, labda mvua haijanyesha ilizi yote. Haleluya. Lakini pale alipoliketisha jina la Bwana, huko utapeleka sadaka zako, huko utapeleka, na utakapopeleka sadaka zako Bwana atazipokea. Sadaka haiendi madhabahuni peke yake. Sadaka haiendi madhabahuni peke yake. Si tunaimbaga ule wimbo wa mwisho, nakumbuka ule wa mwisho, wazee wakati wanakuja na sadaka mbele, mnakumbuka ule wimbo? Salamu. Hebu tuimbe. Jiulize swali kwanza, weka pause. Sio kwambia tunaendelea, weka pause. Unaleta Inakuja na nini? Na moyo. Kwa hiyo unapoleta sadaka yako haiji madhabahuni peke yake, inakuja na moyo wako, inakuja na mwili wako, inakuja na mawazo yako. Je, kule nyumbani kwangu kuna mtoto ananisumbua, hayo ndio mawazo niliyo nayo, namwombea mbele za Bwana ili Mungu asikie, ili na Mungu amponye. Ile sadaka haiji peke yake, inakuja na yale mawazo yaliyoko moyoni mwako, inakuja na moyo wako. Maana Biblia inasema hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo wazee wa kanisa, mwe waangalifu sana mnapochukua sadaka, maana sadaka haziji peke yake, zinakuja na moyo wa watu. Mioyo ya watu iko kwenye sadaka, mawazo ya watu yako kwenye sadaka, nafsi za watu ziko kwenye sadaka, haiji peke yake. Kwa hiyo kama kuna mama mmoja ambaye mtoto wake anavuta bangi na akaiombea sadaka yake, akasema Mungu msaidie mtoto wangu anayevuta bangi aache bangi, ile sadaka inakuja na bangi. Ukitumia isivyo sawasawa, bangi inahamia. Mama analia sema mume wangu ni mlevi, mume wangu ni mlevi. Mungu naitoa sadaka, Mungu mfungue mume wangu kwenye kifungo cha ulevi. Ile sadaka nayo inakuja imelewa chaka. Maana sinakuja na mawazo, sinakuja na moyo, sinakuja na nafsi, haiji peke yake. Na wazee wa kanisa saa nyingine una mute. Ulevi unahamia. Sadaka sio kitu cha kuchezea, na unapotoa sadaka, amini umempa Bwana ili upokee baraka. Shida tunapotoa sadaka tunaangalia wachungaji. Shida tunapotoa sadaka tunaangalia wachungaji, tunaanza kusema mke hata ametoka kule majengo amebadilika. No way! Sadaka humpi mtu, sadaka unampa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Oh, haleluya! Kwa hiyo sadaka haiji peke yake, inakuja na moyo, inakuja na roho, inakuja na nafsi. Inapofika saa kutoa sadaka, usijiulize ulize, toa sadaka kwa moyo wako wa kupenda, kwa moyo wako wa hiari, ili Mungu akapate kukubariki. Oh, haleluya! Shangilie Bwana. Sadaka. Kwa hiyo anza kujipima na kujitathmini kwenye utoaji wako wa sadaka. Jipime na kujitathmini kwamba Mungu unamletea kilicho kamili au baada ya matumizi yako. Tena sadaka. Okay, wangapi hapa ni wanandoa kama mimi? Wangapi walipatana na wenzi wao juu ya kutoa sadaka? Biblia inasema Anania na Safira pamoja na kwamba wakufanya vyema, walifanyaje? Walipatana. Wangapi kwenye familia mume na mke wanasema hii ndio sadaka tunataka kumtolea baba, hii ndio sadaka tunatamani kumtolea Mungu siku ya leo. Wanaiombea, wanaibariki, wanaunganisha na sadaka za watoto wao. Anapokuja madhabahuni, kwa hiyo akimaliza kuiombea, baba anachukua hii, mama anachukua hii. Kwa hiyo wote wamekubaliana sadaka ya kutoa, wamekubaliana. Unajua Biblia inasema wataambatana, atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na watakuwa mwili mmoja. Lakini mara nyingi sana Wakristo hawaambatani kwenye sadaka. Anania na Safira pamoja kufanya vyema, waliambatana, wakakubaliana. Ndio maana adhabu ilipita kwa wote wawili. Wangapi wamekubaliana leo juu ya sadaka watakayotoa mtu na mke? Huyu anatoa cha kwake, huyu anatoa cha kwake. Baraka ili ziambatane kwenye nyumba zetu, amani ikae kwenye ndoa. Pataneni kwenye kumtolea Bwana sadaka. Nyumba inayopatana kwenye kumtolea Bwana sadaka, shetani hawezi kuigusa, wala mapepo, wala haiwezi kuvunjwa na mtu yoyote, wala mama mkwe, wala shemeji, wala wifi, kwa sababu kuna agano la sadaka katikati ya ndoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asiyekuhimiza kutoa sadaka hakupendi. Mimi nimekuja tu kukukumbusha umuhimu wa kumtolea Bwana sadaka, umuhimu wa kumtolea Bwana sadaka. Maana sadaka yako unayotoa inaimarisha agano lako na Mungu. Lakini hebu tuangalie hii sadaka hii. Yakobo anasemaje? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 28. Kitabu cha Mwanzo 28, Yakobo anasemaje? Mstari wa 20 mpaka 22. Hii ni sadaka kama mbegu. Hii ya Yakobo ni sadaka kama mbegu. Nataka kuonyesha nini maana sadaka kama mbegu. Tusome 1, 2, 3. Yakobo akaweka nadhiri, akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akanilinda katika njia niendeayo, Akanipa chakula nile na nguo nivae, nami nikarudi kwa amani nyumbani ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea. Hii sio fungu la kumi la kawaida. Hili ni fungu la kumi linalotolewa kwenye msimu mpya. Ameshaondoka nyumbani, ameshakosana na ndugu yake, anaenda mahali asipopajua. Anasema hivi, anaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Hilo la kwanza, Mungu kawa pamoja nami. Jambo la pili, ukanilinda katika njia niendeayo. Jambo la tatu, ukanipa chakula nile. Jambo la nne, nguo nivae. Jambo la kwanza anaweka nadhiri, Mungu ukiwa pamoja nami. Jambo la pili, ukanilinda. Jambo la tatu, ukanipa chakula nile. Jambo la nne, ukanipa nguo nivae. Jambo la tano, nikarudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu. Mambo matano anayaahidi. Alafu anasema but I'm not sure, sina uhakika na ninakokwenda, sina uhakika ninakokwenda. Na anasema jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakachonipa hakika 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 nitakutolea wewe fungu, sehemu au fungu la kumi, sehemu au fungu la kumi. Hii sio fungu la kumi la kawaida, ni fungu la kumi linalotolewa kama mbegu. Maana sina uhakika ya kesho, sina uhakika juu ya mwezi ujao, sina uhakika wa chakula, sina uhakika wa mavazi. Hiyo njia nayoiendea sijawahi kuiendea tena. Ninatoa leo sadaka yangu na nadhiri yangu, ninaweka leo nadhiri yangu, ninaweka leo kwamba nitatoa fungu la kumi, kwa sababu sina uhakika kwamba Disemba nitafika, sina uhakika kati ya Julai mpaka Disemba nitafika, lakini Bwana ukinisaidia ukanipa chakula nile na nguo nivae, hakika hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anasema I'm not sure, sina uhakika, sijui yaliyoko mbele yangu. Angalia jirani yako, mwambie unajua kilichoko mbele yako. Mwambie unajua imebaki miezi kadhaa kufika Disemba. Mwambie unajua kilichoko mbele yako. Lakini sadaka inaweza kusekiwa kesho yako. Sadaka kama mbegu inaweza kusekiwa kesho yako. Alafu angalia, akaendelea na safari zake na hatimaye akarudi, akakutana na ndugu yake, akawa amemsamehe, akamwambia karibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona sadaka kama mbegu unapoitoa ni pale ambapo umefika mahali hujui kitakachotokea mbele yako, unasema Bwana utakaponisaidia. Na jambo lingine ni sadaka ya nadhiri. Umewahi kuweka nadhiri? Anasemaje? Unaposoma katika Mhubiri 5 mstari wa 4, anasema utakapoweka nadhiri mbele za Bwana usikawie kuiondoa. Kwa nini nadhiri ina time frame? Kwa nini nadhiri ina time frame? Wangapi wameweka nadhiri hapa? Naona nyuso zilizoweka nadhiri hapa. Mchungaji, mara ngapi watu wamekuja kutoa nadhiri? Kwanza wewe. Kati ya sadaka ngumu ni nadhiri. Mhubiri 5 mstari wa 4. 1, 2, 3. Mstari wa 6, usikiache kinywa chako kikukoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu haikasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Angalia nadhiri. Anasema hivi, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiondoe. Mstari wa 6, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya malaika ya kwamba Ulipitiwa wakati unaweka, kwani Mungu aikasirikie sauti yako, maana yake asisikilize maombi yako, na kuharibu kazi ya mikono yako, maana yake usipokee baraka kwenye kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unaona anasema usikawie kuiondoa. Kwa nini? Kila nadhiri ina time frame. Ulisema Mungu ukinivusha hapa, Mungu ukinipa mtoto, Mungu ukinipa mume, Mungu ukinipa mke. Akikupa, mwisho wa nadhiri lazima uiondoe. Anasema yeye hawi radhi na mpumbavu. Ni afadhali usiweke kuliko uweke usiondoe. Anasema usiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika, nilikuwa natania. It is a joke. Mungu hataniwi, Mungu hataniwi. Kama mangi hataniwi, je Mungu? Anasema mwingine anasema nilikuwa natania, asikuwa na maanisha. Kwani nilikuwa na maanisha? Nilikuwa simaanishi. Nadhiri ni kitu cha ajabu. Wakati nafundisha nadhiri kwenye ukumbi mmoja wa Metropole kule Arusha, sikujua kwamba kuna shehe mmoja ananisikia. Alafu baada ya kutoka akasema, shehe wangu Maalim, ananiita Maalim, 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 umefanya kitu ambacho umetukumbusha kitu ambacho Yahya kuambia watu wengi wanakosea. Sasa ngoja nikueleze, kwenye imani yetu sisi, imani yao, kwenye imani yetu sisi, ukiweka nadhiri usipoiondoa, ukifa, ukienda peponi, mbingu haikufungukii mlango mpaka urudi tena duniani uiondoe nadhiri uliyoiweka, ndipo ukirudi peponi mbingu zifunguke. Sasa hiyo nafasi ya kwenda na kurudi, mzee jirani yako, ipo? Ipo? Haipo. Kwa hiyo maana yake anaonyesha jinsi ambavyo it's sensitive unapoweka nadhiri. Mara ngapi umeweka nadhiri yako haujaiondoa? Hiyo nadhiri imegeuka kuwa kifungo, imegeuka kuwa tanzi, imegeuka kuwa tanzi. Anasema usiseme mbele ya malaika nilikuwa natania, usiseme mbele ya malaika ulikuwa utani tu. Unapoiweka nadhiri yako usikawie kuondoa. Kumbukumbu la Torati 23, 22, 23. Kumbukumbu la Torati 23. Mimi ninapofundisha sadaka nafurahi kwa sababu najua namtumikia Mungu kwa sadaka. Aliponifundisha maisha yangu yalibadilika. Nilipoanza ku exercise uchumi wangu ulibadilika, hali yangu ilibadilika. Wewe niangalie uso wangu kama uko sawa na wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema 23, 21, 23. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, na hivyo itakuwa dhambi kwako. Na Biblia yako inasema kama ya kwangu, itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Ulisema mwenyewe, uliweka nadhiri mwenyewe. Alafu mstari wa 23 anasema, yatokayo midomoni mwako yashike na kuyafanya, kwa mfano ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka yako ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Ni sadaka yako ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo unapoiweka nadhiri yako usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hataacha kuitaka kwako. Ni nadhiri yako ulioiweka kwa Mungu, isije kageuka kuwa dhambi kwako. Na tena niseme la mwisho, kama ulimsikia baba yako akiweka nadhiri na akafa, wewe uliyesikia itatakwa kwako. Kama baba yako aliweka nadhiri na akafa hajaondoa ile nadhiri, wewe uliyesikia akiweka ile nadhiri, Bwana ataitaka kwako, kwa sababu nadhiri haifi, inabaki. Kuna watu wanateseka hapa, kazi zao za mikono zimeharibika, wanapoomba Mungu hasikii, lakini waliweka nadhiri na hawajaziondoa. Ni siku ya leo, ni sauti ya Bwana inakukumbusha juu ya nadhiri ulizoziweka, uziondoe mbele za Bwana. Tunaona watu wakitoa sadaka za shukrani, lakini tena Zaburi anasema saa ya kutoa nadhiri usitoe kimya kimya, itoe mbele za Bwana ili watu wengine wajifunze kuiondoa nadhiri waliomwekea Bwana. Bwana sikia na.
Na kulalamika juu ya sadaka. Je, umeweka nadhiri yako na hujaiondoa? Na sasa kazi ya mikono yako imeharibika. Mimi nimesema nadhiri chache tu. Wengine hapa hawatunzi nadhiri za ndoa zao. Ndoa ni nadhiri, ndoa ni agano. Nitakuwa na wewe tu, wala sitajishughulisha na mwingine. Mungu nisaidie. Alafu ghafla umelivunja agano ya nadhiri ya ndoa. Hebu tafakari, uone kama una sababu ya kuja mbele za Bwana kumwambia Mungu, nirehemu na unisamehe. Ninaomba Mungu unipe neema ya kuanza upya. Na kwenye nadhiri hakuna kuanza upya, lazima ukaondoe. Hata kama ukitubu hapa, kama una nadhiri lazima uiondoe, lazima uitoe. Uitoe kwa kadri ulivyosema, na nadhiri haitolewi nusu wala robo. Ulisema nikipata tu kazi mshahara wangu wa kwanza nitakupa Bwana, hukutoa. Hiyo ni nadhiri. Ndio maana mambo yako hayaendi, uchumi wako hauendi, kazi ya mikono yako imepigwa. Hebu sema kwa sauti, Ee Bwana Yesu, nimejua makosa yangu, nimejua dhambi yangu, nimeujua na uovu wangu, ninakuja kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimelalamika, nimenung'unika kwenye sadaka, sikujua ya kwamba inaimarisha agano langu na wewe. Sikujua ya kwamba sadaka haifi. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe. Ninatamani kuanza upya pamoja na wewe kuanzia leo, kuanzia sasa. Ee Bwana Yesu, nimeweka nadhiri na kuomba nipe nguvu ya kuiondoa ile nadhiri niliyoiweka. Nipe nguvu ya kuitunza ile nadhiri niliyoiweka. Asante Yesu, utanisaidia, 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 hautaniacha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyoko juu yangu inayotokana na kutokukutolea kwa uaminifu iliyo bora na kwa imani, Ee Bwana Yesu, hiyo laana uniondolee katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika leo jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Amen. Na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Siku ya leo ni siku njema sana, tena ni siku ya shangwe kubwa kupata wageni, wageni wa kiroho, wageni wetu kutoka Fukeni. Siku ya leo ni siku njema sana, tena ni siku ya shangwe kubwa kupata wageni, wageni wa kiroho, wageni wetu kutoka Fukeni. Siku ya leo ni siku njema sana, tena ni siku ya shangwe kubwa kupata wageni, wageni wa kiroho, wageni wetu kutoka Fukeni. Karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, wageni wetu.
Wote, karibuni wote, wageni wetu. Twawakaribisha, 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 twawakaribisha wageni wetu. Sisi wamama tuna shangwe kubwa kwa kufika kwenu hapa Moshi mjini. Uwezo wa Mungu umewafikisha hapa kwetu, mmefika salama. Sisi wamama tuna shangwe kubwa kwa kufika kwenu hapa Moshi mjini. Uwezo wa Mungu umewafikisha hapa kwetu, mmefika salama. Karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, wageni wetu. Twawakaribisha, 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 twawakaribisha wageni wetu. Karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote, wageni wetu. Twawakaribisha, twawakaribisha, Safari yetu duniani tukiwa naye Mwenyezi, hatuna woga.
Nisipokuambia
Usinipunguzie mwendo.
na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mama mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto pale usharika wa Fukeni. Jina langu ni Dr. Sipora Ackson Kisaka, na tumeongozana kama alivyozungumza mchungaji na mchungaji mstaafu Mchungaji Joram Mgina, popote alipo apunge mkono. Uongozi wa usharika, mchungaji wetu kiongozi Mchungaji Robinson Moshi ametupa viongozi wengine, naye ni mwinjilisti mwanafunzi. Na tunaye parishi weka mwanafunzi Recho Munuo. Pamoja nasi kuna parishi weka mstaafu Evarista Moshi, mwenyekiti msaidizi wangu Regista, katibu wetu Mwalimu Vumilia Kamde na mhazini wetu Florence Mosini. Hao ni baadhi ya wakina mama ambao tumekuja nao, tuko karibu 40, na leo na madhumuni ya kufika hapa ni kukutana na wakina mama wa hapa Moshi mjini. Kwa nini tuendelee kuhamasishana, kutiana moyo, kupeana njia ya kufika katika uzima wa milele. Amen. Katika kufanya hivyo, tunabadilishana pia vipawa na kuinua mfuko wa idara ya kina mama. Hapa nina bahasha yenye kitu kidogo ambacho nitamkabidhi mwenyekiti wetu, na tumekuja na vitu vingi pale nje vya kuuza ili kuendelea kutunisha mfuko wa idara ya kina mama hapa. Kwa ibada ambavyo imesharefuka tutaweza kwenda kuvileta, lakini mtavikuta nje ili mvinunue. Mnafanyaje maujanja ya kuendesha ili jahazi ya ngoje? Pengine kuna mbinu mnazozitumia Fukeni hatujazijua, au kuna mbinu tunatumia Fukeni nyie hamjazijua. Kwa hiyo tutabadilishana kwa uzoefu. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba ibada iendelee. Asante mchungaji.
Asante sana, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa utumishi wenu. Tunasema asanteni. Bila shaka mtapata nafasi ya kukaa na wanawake wengine, mtabadilishana mawazo kama ulivyosema, na bila shaka ujio wenu utakuwa baraka. Na wameniambia kwamba Jumapili watafika kwenu, bila shaka watajibu mapigo. Mwaka huu wanawake wana kauli mbiu yao inayosema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Wana mwendo wanaotaka kwenda nao. Tumekuwa na mkutano mkuu wa idara, ilikuwa neno letu kuu, siku hizi tunaita idara ya malezi. Neno linasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia, au nisipokuambia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Katika safari hii ya kwenda mbinguni, asikupunguzie mtu mwendo. Lazima tufike, maana tumedhamiria kufika. Basi nishukuru kwa hatua hiyo tuliyofikia. Tumkabidhi Mungu matoleo yetu sasa, tukiimba salamu Yesu Bwanangu. Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako, Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba sana uliongoze kanisa lako lililo takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wako ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Mikononi mwako tunamkabidhi mkuu wetu wa kanisa Askofu Gervas Alex Malasusa. Mpe hekima itokayo kwako Mungu wa mbinguni, aweze kulitumikia kusudi lako katika muda huu uliompa wa kuliongoza kanisa lako. Mikononi mwako tunamweka askofu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Daktari Frederick Shoo. Endelea kumpa hekima na maarifa atokayo kwako, mpe afya njema na ufahamu utokao juu, ili kwa njia ya uongozi wake dayosisi ikaendelee kuimarishwa pamoja na dayosisi nyingine zote, Mungu wa mbinguni, za kanisa letu na wale wote wanaoliitia jina lako. Tunakuomba Mungu ulete umoja wa kanisa popote duniani na watu wengi wa kuamini wewe kwa ushuhuda wa kanisa lako, ili wasikose tumaini hili la uzima wa milele. Naiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema kipekee rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe hekima itokayo kwako na maarifa itokayo kwako, aweze kulitumikia kusudi katika taifa hili. E Bwana, Roho wako Mtakatifu asiondoke kwake, Mungu wa mbinguni, mpe wasaidizi walio wema, ili kwa njia ya uongozi wao taifa hili likawe na amani, nasi tukaishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa kwenye kazi zetu. Mikononi mwako tunaweka muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama, kila mmoja akatende huduma yake kama alivyokusudiwa na kwa utukufu wako, na nchi hii ikaendelee kuneemeka, tusipatwe na mabaya. E Bwana, tunawaombea wote wenye shida mbalimbali na hasa walio wagonjwa katika ibada hii, lakini wameingia na imani kwamba Mungu atakutana na nguvu zako, naomba kawaponye katika jina la Yesu. Na wengine wako mahospitalini, wengine wamebaki nyumbani, na kwa mamlaka uliotupa watumishi wako nasema kinyume na kila nguvu ya ugonjwa na maradhi yote katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, wajalie madaktari na wauguzi ujuzi ufaao, moyo wa kutumika na bidii katika kutumika, ili huduma zao zikawe za baraka. Mfalme, walinde, maana wanahatarisha uhai wao kwa ajili ya maisha yetu. Wafurike kwa uwezo wa nguvu yako. Nasi tunaopewa huduma, Mungu, tupe kupokea kwa shukrani kutoka kwako. Tunoe roho ya manunguniko, e Mungu wa mbinguni, tujue kwamba huduma hii ni huduma itokayo kwako, na kila anayepokea kwa imani atapokea uponyaji unaotoka kwako, e Bwana. Bariki usharika wetu wa Moshi mjini, kila msharika mmoja mmoja katika wajibu wake, katika kipawa ulichompa anapokwenda kutumika. Baba, umbariki kuingia na kutoka kwake, tulinde dhidi ya hatari mbalimbali. E Mungu, tuepushe na majaribu ya yule adui shetani, na siku zote tupe roho ya umoja na ya ushirika, tukinia mamoja na kukutumaini wewe. Waangalie watoto wetu, kawajalie neema yako. Walioko masomoni, fungua ufahamu wao, pokea yaliyo ya baraka. Ee Mungu wa mbinguni, nakusihi kwa ajili ya walimu wanaofundisha katika hatua mbalimbali, shule za awali, shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Ee Mungu, wape hekima itokayo kwako, waweze kutoa maarifa kwa ajili ya watoto wetu, na watoto wetu wakamkamate sana elimu, wasimwache aende zake, wamshike, maana yeye ni uzima wetu. Baba, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Yesu apewe sifa. Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi akatupa kibali cha kumfanyia ibada inayomtukuza. Nashukuru ninyi nyote wageni kwa wenyeji mliohudhuria katika ibada hii na wote ambao wametoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Waimbaji kwa zote, asanteni kwa huduma yenu. Piga kinanda na piga tarumbeta, asanteni kwa huduma yenu. Wazee wa usharika, asanteni kwa huduma yenu. Tunamsihi Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita, atulinde tunapoanza tena wiki nyingine. Tutakwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Tunapotoka sasa ni namba ya 312 na kuapia Yesu kukutumikia. 312. Na kuapia